Maji ni kimiminika chepesi kinachobadilika rangi yake kwa kupitia rangi ya nini? Ya chombo. Maji ukiyaingiza katika chungu yanakuwa rangi gani? Meusi. Ukiyaingiza katika ndoo nyeupe yanakuwa nini? Meupe. Manake maji utakapoyaweka yanaendana na nini? Rangi ya chombo. Kiweka mkononi yanakuja rangi ya mkono. Yakhluqu Allahu rayya, Mwenyezi Mungu huumba katika maji hayo kuondokwa na kiu. Kiswahili neno raia hatuna. Dhama'u nini? Kiu. Tupo hapo. Akatwambia juu, njaa, kinyume chake shabaan, kushiba. Tupo hapo. Dhamaun, kiu, kinyume chake raia. Kiswahili tupo. Mimi ninahitaji maji, ninasema nina kiu, nigei maji. Nakunywa maji, nishamaliza, alhamdulillah. Utasema vipi? Mwanzo umekuja na lugha nyepesi tu, nina nini? Nina kiu. Kama ilivyokuwa mwanzo umekuja na lugha nina njaa, umekula ukasema vipi? Nimeshiba. Nina kiu, ushakunywa eh? Eti Waswahili.
Nimekunywa.
Umekunywa? Na kula basi umekula ati. Sema alhamdulillah nimekula. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili hapo haipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaumba kiumbe kinaitwa raia au raiano. Kwa hiyo raiano ni kiondokwa na nini? Kiu. Tupo hapo. Nilikuwa nina kiu, nimeondokwa na kiu. Yakhluqu Allahu ar-rayya, Mwenyezi Mungu anaumba hii huku kuondokwa na kiu, inda tanawulihi, wakati wa kunywa nini? Yale maji. Hayo ndiyo maji. Kam aqsamul miyahi, ni vingapi vigawanyo vya maji? Yanqasimu almiyahu ila qismain, maji yanagawika vigawanyo viwili. Huma, navyo hivyo, ma'u samai, kuna maji ya mbinguni, hayo yanateremka kutoka wapi? Juu. Wa hiya thalathatun, maji hayo ni matatu. La kwanza maul matari, maji ya mvua. Pili mau thalji, maji ya barafu. Kwa nchi ambazo zina baridi kali kuna barafu. Alafu maul baradi, haya barad kwa kwetu tunasema maji ya umande, ambayo barad huja barafu zake, lakini inakuwa kama vichenga vidogo vidogo, kinyume na yale ambao wanafanya magome. Haya yanaitwa albarad. Maji haya yanatoka wapi? Juu. Nambari mbili, maul ardhi, maji yanatoka wapi? Ardhini. Wahia nayo hayo maul bahri, maarufu hayo maji ya bahari. Maul bi'ri, maji ya kisima. Maun nahri, maji ya mto. Maul ain, maji ya chemchem. Tupo hapo. Kwa haya ni maji manne yanatokana na ardhi na maji matatu yanatokana wapi? Mbinguni. Kwa aina za maji tumezipata ziko saba. Tatu mbinguni maana yake yanatoka juu, na tatu ziko katika ardhi yetu ambayo tunayoitembelea. Ya nini maji hayo? Akatwambia babu tahara. Ni mlango tubanishia tahara. Ma hiya tahara? Nini tahara? Jim, at-taharatu hiya raf'ul hadathi. Tahara ni kuondosha uchafu. Hadathi si uchafu eh? Al-hadath. Hadath ni kitu ambacho hakionekani kwa macho. Kila kile ambacho kinatengua udhu ni nini? Ni hadath. Kumgusa mwanamke ajnabi ni nini? Ni hadath. Tupo hapo. Tunachokisoma hapa, vitabu vyetu viko katika madhhabi moja, tunafundisha watoto. Ukitaka madhhabi nyingine, jiunge na masomo pande mwingine, utapata yote hayo, madhhabi manne, matano, sita, mpaka yote. Lakini nazungumza sasa hivi jamii yetu ambayo tunaishi nayo, Wanafanya ibada yao au tunafanya ibada yetu kupitia madhehebu gani? Au tukubaliane nisije nikakukwazeni. Kama humu mna Hanafia nusu, mna Malikia nusu, mna Hambalia nusu, tupigeni kura, tutayarishe vitabu ambavyo vitakuwa vinaenda na watu. Mkakaa natoka hapa mkaanza kusukuma kichogo. Tupo hapo eh? Tunachokisoma ni Shafi'i. Tupo hapo eh? Madhhabi yote ni sahihi, wala hatuna pingamizi nayo, isipokuwa tu unafuata dhahabi, elewa umelifahamu. Sio ukakaa na redio, ukakaa na simu, shehe kasema kumgusa mwanamke haitengui udhu. Tena ukaenda kusimama msikitini ukaambia watu, jamani, katika masala yenye kutengua udhu si kumgusa mwanamke, toeni.